Huu usajili kwa Azam peke yake tu kwanza utakuwa na faida kubwa kiasi gani?
Utakuwa na faida kwa sababu kabla ya yote yale Azam wanapata mchezaji ambaye ni top kwenye eneo lake. Kwa sababu hii nchi leo hata Aishi Manula akikaa msimu mzima hajacheza, hayuko goalkeeper wa kizawa ambaye anakaribia hata nusu ya uwezo wake. Na nadhani hili ni jambo ambalo yani halina ushabiki. Umuulize shabiki wa Azam, umuulize shabiki wa Yanga, umuulize shabiki wa Simba, ama hata umuulize mtu ambaye ni neutral kwamba bwana, hivi wewe unadhani hapa Tanzania kwa wakati huu ni goalkeeper gani ambaye anaweza kuwa amewazidi wenzie kwenye eneo la ubora tu wa kulingana na ile nafasi? There's no doubt kwamba huyo goalkeeper ni Aishi Manula. Unajua kwenye nafasi nyingine it's always up for debate. Ukiulizwa leo mshambuliaji bora ni nani, unaweza ukamake case ya Mzize, unaweza ukamake case ya Mwalimu Selemani ambaye yuko Wydad, you can make a case ya Simon Msuva, unaweza ukajenga hoja ya Mbwana Ali Samatta. Ukiulizwa mabeki, wapo mabeki wa kutosha, kina Lameck Lawi hao, kina Dickson Job, kina Hamza, kina Ibrahim Bacca. Ukiulizwa mabeki wa pembeni ndio hao kina Kijiri, kina Kapombe, kina Shabalala, kina Msindo. Lakini eneo moja ambalo halina kipengele chochote ni eneo la goalkeeping, na halina kipengele kwa sababu kuna mmoja ambaye ni undisputed kulingana na uwezo wake, kabla hatujaangalia mambo mengine ya uzoefu, sijui fitness, kwa sababu hivyo vitu vingine ni vitu vya ambavyo mtu yeyote anaweza kuvipata, lakini havitranslate kwenye wewe kuwa na uwezo. Hapo makipa wengi tu wazoefu, lakini kwa sababu wewe ukishakuwa umecheza ligi misimu minne, huu ni msimu wako wa tano, wewe tayari ni mzoefu. Na kuna hatua pia ukifika ya umri, ukifika let's say miaka 25, 26, 27 hivi, kwa kiasi kikubwa ni ngumu sana wewe kubadilisha kile ambacho tayari kimeshajengeka kama mbinu au kile kitu ambacho unakijua in terms of skill set kulingana na ile nafasi ambayo unacheza. Kwa hiyo huwezi kubadilika tena. Huwezi kusema wewe ni goalkeeper ambaye ulikuwa una uwezo wa kawaida mpaka miaka 27 alafu baada ya hapo uka step up ukawa superb. Lakini Aishi amekuwa na hiyo promise since day one. Kwa wale wanaokumbuka, wakati Azam anatoa ubingwa kwa mara ya kwanza mwaka 2014, Aishi alikuwa na mchango wake akiwa na umri mdogo kabisa. Sidhani hata kama alikuwa ametimiza miaka 20 au zaidi ya 19, na amekwenda Simba, ameweza kuprove. Lakini ukiondoa hilo, watu wanapaswa kukumbuka kwamba Aishi amekwenda kwenye AFCON ya mwaka 2019 Egypt, na akamaliza hatua ya makundi kama goalkeeper aliyefanya idadi kubwa ya saves kuliko magolikipa wote. Of course kuna makipa wakubwa kwa sababu timu zao hazishambuliwi sana, they don't have to make saves, lakini pale ambapo alihitajika kuibeba timu yake aliibeba ipasavyo, na ni maeneo mengine ndio yalikuwa yanashindikana. Kwa hiyo huwezi kukuta goalkeeper ambaye kwa wakati huu tulioko amecombine uwezo kwa muda mrefu na bado yuko katika umri sahihi, kwa sababu Aishi obviously sina hakika kama amefika miaka 30 au hata kama amefika amezidi hapo.
Bado hajafika.
And we all know
Amefika kwa sasa.
Ameshafika?
Miaka 30 kafika.
Na ana miaka 30.
Sio issue. Goalkeeper unaweza jana kipa na nani wa Fluminense yule aliyenyooshwa na Pedro ana miaka 44. Hii ni nchi ambayo tushai kuwaona magolikipa wanacheza wakiwa na umri mkubwa tu. Kwa mfano Kaseja akiwa na umri mkubwa tu bado alikuwa na uwezo kuliko watu ambao kawazidi more than 10 years za umri. Kwa hiyo ukizungumzia tu eneo la uwezo alafu na vile vitu vingine vya kujazia kama experience, kufundishwa na makocha wakubwa, kucheza mechi nyingi za level ya juu za kimataifa, hakuna mwingine kama Aishi. Kwa hiyo Azam wanajipatia goalkeeper ambaye ni bora kabisa, and I believe hiyo inaweza ikawa moja kati ya sababu za wao kufanya vizuri kwenye msimu huu unaokuja, kwa sababu kama unamsajili Aishi, una kocha kama Ibenge, unahusishwa na watu kama Imidi, unahusishwa na mtu kama Steve Ebuela, unahusishwa na wachezaji wengine wakubwa ambao we all know kwamba talent ID ya kocha Ibenge obviously itakuwa nzuri. We really expect Azam itakuwa timu shindani sana msimu ujao.
George Magunga, umemtazama mwalimu Florent Ibenge kwenye timu zake zote ambazo amefundisha. Goalkeeper aina ya Aishi Manula ana nafasi kwa kiasi gani kwenye maamuzi ya kikosi cha kwanza ya mwalimu Florent Ibenge, kwa maana kwamba anaweza akawa ni starter, mchezaji wa kwanza au goalkeeper wa kwanza ukilinganisha na magolikipa wengine ambao Tunajua kila goalkeeper na profile yake pale.
Yeah.
Yaani ukiachana na kuwa shot stopper tu, kuna mazingira mengine ambayo anaweza kumshawishi mwalimu akasema bana, huyu anatakiwa aanze kwenye kikosi cha kwanza. Kwa jinsi ambavyo muangalia Ibenge, Manula ana nafasi hiyo?
Yeah, na ana nafasi ya kuanza. Na ukiangalia nje yale majukumu mama golikipa, kwa maana kuzuia akiwa golini ama kwenye lango, lakini football ya sasa Kiza ina mahitaji mengi sana na inapelekea mpaka makocha kuopt kwenda kutafuta wachezaji wenye profile ama wasifu tofauti tofauti ili kuendana na mahitaji ama matarajio kwa hii soka la kisasa, kwa sababu Ibenge ukiangalia timu yake namna ambavyo ilikuwa inacheza Al Hilal, na mimi nilipata bahati pia kuwa nashuhudia mazoezi pale viwanja vya JK.
Ndio.
Namna ambavyo anaiset timu yake ni timu ambayo kiuhalisia inapendelea zaidi kucheza direct passing football, kwa maana kwamba timu inayocheza moja kwa moja zaidi. Hawategemei kupasiana kwa muda mrefu zaidi, lakini pasi chache kufanya vitu vya msingi na kufika kwenye eneo la mpinzani. Goalkeeper ana involve kwenye hayo matukio, kwa maana anahusika moja kwa moja, kwa sababu kuna wakati unaweza ukajenga mashambulizi yako kutokea nyuma, either kwa kupiga mipira mirefu, either kwa kupiga pasi fupi fupi, lakini unahitaji goalkeeper ambaye ana usahihi katika kufanya hiyo kazi. Na kwenye hilo eneo of course Aishi anahitaji kuboresha zaidi, kwa sababu yes, kwenye pasi fupi fupi ana huo ufanisi na ana huo ubora, lakini kwenye kupiga mipira mirefu ambayo unamtafuta mtu husika katika eneo husika, kuna sehemu anatakiwa kuboresha zaidi, kwa sababu kuna wakati utahitaji kufika golini kwenye lango la mpinzani kwa kutumia pasi mbili tatu mpaka tano, na au utahitaji kupiga mipira mirefu na kuanza kushambulia mpira wa pili, kwa sababu Ibenge pia imekuwa ni setup yake kimbinu, kwa maana kwamba kutana na timu ambazo zina outshine kwenye kumiliki zaidi mpira, ye mara nyingi hutumia mipira mirefu na anahitaji kuwa na washambuliaji superior ambao wazuri hewani, wapo strong, lakini kuwa na viungo ambao wana uwezo kwenda kwa support washambuliaji, kwa maana kushambulia kuanzia kwenye mpira wa pili. Lakini haya yote nani anayaandaa? Ni golikipa kutokea kwenye eneo lake. Ukipiga mipira mirefu ambayo inawafikia watu kwa watu sahihi katika maeneo sahihi, itawapa urahisi kuprogress mpira kutoka eneo moja kwenda eneo lingine kwa uharaka na umakini zaidi.